Kutambua vipimo, kutambua nyakati katika siku. Karibu tena watoto wazuri. Leo tutajifunza jinsi ya kutambua nyakati katika siku.
Napenda hesabu kwangu mimi muhimu. Napenda hesabu kwangu mimi muhimu. Napenda hesabu kwangu mimi muhimu.
Weluko, shinda. Pecho, leo umeanza kwenda shule mchana eh? Ndiyo tunaenda.
Kwani asubuhi ni saa ngapi hadi saa ngapi? Na mchana kwani ni saa ngapi hadi saa ngapi? Maana siwaelewi, mara asubuhi mara mchana.
Mimi bibi alinifundisha nyakati katika siku.
Hii nayo ni karatasi ya ajabu, lakini ina vielelezo vizuri sana.
Bibi aliniambia kwamba katika siku kuna nyakati nne. Asubuhi muda ambao sisi tunakwenda shule kama sasa hivi. Mchana muda ambao huwa tunatoka shule. Jioni muda ambao huwa tunasaidia kufanya kazi nyumbani. Jioni pia ni muda mzuri wa kujisomea. Alafu pia kuna usiku, muda ambao huwa tunakwenda kulala.
He, kumbe sasa naanza kuelewa.
Hata mimi nimeelewa. Nilikuwa sijui kama siku ina nyakati tofauti tofauti.
Du, Bibi Nena anajua mambo mengi.
Asanteni, mimi nitamshukuru Bibi Nena. Na ukitaka uelewe vizuri hizi nyakati, inabidi utazame jua lilipo.
Mfano, hapa tulipo.
Asubuhi ndipo jua linachomoza na linatokea upande huu kila siku. Huu ni upande wa mashariki.
Ah, nimeelewa.
Mfano hapa tulipo.
Jioni ndo jua linapozama, linazama upande huu kila siku. Huu ni upande wa magharibi.
Ah, nimeelewa.
Safi kabisa. Kwa hiyo Pecho, unakwenda wapi sasa hivi?
Nimetumwa dukani kununua sukari.
Ah, haya sawa. Ngoja na sisi tuwahi shule. Tutaonana mchana ukija shule. Asante Pecho.
Asante Pecho.
Kwa heri.
Kwaheri.
Asante.
Napenda hesabu kwangu mimi muhimu. Napenda hesabu kwangu mimi muhimu. Napenda hesabu kwangu mimi muhimu. Napenda hesabu kwangu mimi muhimu.
Asubuhi jua la chomoza upande gani?
Upande wa mashariki. Na mchana jua la utosi upande gani?
Lipo katikati ya kichwa. Jioni jua linazama upande gani?
Upande wa magharibi.
Na usiku mwezi wa mulika, utaona nyota zinang'ara. Napenda hesabu kwangu mimi muhimu. Napenda hesabu kwangu mimi muhimu. Napenda hesabu kwangu mimi muhimu. Napenda hesabu kwangu mimi muhimu.
Hongera sana mtoto mzuri kwa kuangalia kipindi hiki. Endelea kujifunza kupitia katuni na vitabu vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambavyo vinapatikana katika maduka ya Taasisi ya Elimu Tanzania na maduka mbalimbali nchini au maktaba mtandao ya Taasisi ya Elimu Tanzania.